Leo nina neno la kusema na wewe mzazi au mlezi ambaye mtoto wako ameshindikana kwa tabia mbaya na umekata tamaa, au tuseme unaelekea kukata tamaa. Ukiangalia watoto wa majirani zako wana tabia nzuri, wamefanikiwa kwenye masomo, hiyo kwenye kazi na kwenye biashara na kadhalika, tabia zao, mwenendo na hivyo. Unapogeuka kwa watoto wako unatokwa na machozi. Pengine mtoto wako ameingia kwenye madawa ya kulevya na ujambazi, au mtoto wako hataki kusikia maonyo yoyote unayompa, na amefikia hatua unaweza hata kubishana naye kama vile mpo rika moja. Usikute amewahi hata kukutukana au kukudhalilisha mbele za watu na mambo kama hayo. Au labda ameanza umalaya na haeleweki maisha yake yataishia wapi, yatakuwaje hapo baadaye, future haionekani. Au pengine mwanao ndio cha pombe, yani anaokotwa mitaroni, anarudishwa usiku saa 8 saa ngapi, yuko hoi. Sikiliza neno hili litakuinua. Mithali 19 mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, mrudi mwanao kwa maana lipo tumaini, wala usikaze nafsi yako kwa kuangamia kwake. Mungu anaposema lipo tumaini, maana yake yeye ndio hilo tumaini. Kwa hiyo anapokuagiza umuonye mtoto wako, hata kama ameshindikana kiasi gani au umemkatia tamaa kiasi gani, mwambie tu Mungu kwamba ninasikiliza maagizo yako na ninaamini wewe ndio tumaini katika hali hii. Halafu chukua hatua, nenda ongea na mtoto wako, mwambie mwanangu, ninakupenda, natamani uache tabia yako mbaya. Basi geuka umfuate Mungu, abadilishe maisha yako. Maneno hayo yatachoma moyo wake kama muhuri wa moto. Utashangaa ghafla kuna mabadiliko kwenye maisha yake, kwa sababu ni pumzi ya neno la Mungu inayoenda kufanya transformation ndani ya moyo wake, nafsi yake na ufahamu wake. Kwa hiyo ninayoweza kusema ni jambo moja, kulingana na neno hili, endelea kumwombea mtoto wako, endelea kumpa maneno ya ushindi ili aweze kukabiliana na ile hali inayomsumbua. Endelea kumwonyesha njia sahihi na kumkataza yale ambayo unajua ni mabaya. Unafahamu, wapo watu waliokuwa wameshindikana kuliko hata mtoto wako, lakini leo hii watu hao ukisikiliza historia zao unaweza kushangaa jinsi Mungu alivyowabadilisha. Leo hii ni mifano ya kuigwa. Kwa hiyo hata wa kwako Mungu anaweza kumbadilisha na amekusudia kumbadilisha. Ndio maana anasema lipo tumaini. Ni yeye aliyesema usikaze nafsi yako ukasema atajijua au ukasema dunia itamfunza. No, Mungu anataka wewe mzazi umrudi mtoto wako, usimkatie tamaa.